Kusherekea mwaka kila mwaka. Sasa ndivyo Wakristo wengi wa sasa tunasherekea Pasaka kama desturi, haituachii matokeo. Nisikilize, Pasaka si tu sikukuu ya kula ubwabwa. Pasaka si tu sikukuu ya kuvaa nguo mpya na kununulia watoto nguo mpya. Pasaka si tu desturi, ila Pasaka ni tukio la kimatokeo kwenye maisha yetu. Nasema hivi, Pasaka ni tukio la kimatokeo yaletayo faida kwenye maisha yetu. Na ndio maana unaposherekea Pasaka lazima uhakikishe hiyo Pasaka inakuletea matokeo yenye faida. Ukiomba ufufuo uone kweli kweli huo ufufuo kwenye maisha yako. Na ndio maana Biblia inasema amefufuka kweli kweli kama alivyosema. Kwa kama amefufuka kweli kweli kama alivyosema, unapaswa na wewe muamini wake uyaone matokeo ya kufufuka kwake kweli kweli kwenye maisha yako. Neno kweli kweli limebeba matendo na imani ndani yake. Tunaposema imani na matendo, faith goes with actions. Faith goes with action. So tunaposema faith goes with action, yani imani inaenda na matendo, tunamaanisha kwamba nikisema Yesu fufuka na afya yangu Pasaka hii, basi Pasaka inapofika kweli nione afya yangu ina matokeo mazuri. Ninaposema Yesu fufuka na biashara yangu, Pasaka inapofika kweli nione biashara yangu imefufuka. Si kama tuko pamoja, kanisa la Mungu? Isipite tu kama desturi imepita, nisubiri nyingine. No, no, no. Mungu akusaidie kuelewa. Tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Mungu. Si kama tuko pamoja, wana wa Mungu aliye hai? Oh, kama tuko pamoja, sema amen mahala ulipo. Sema tena amen.